Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupa huu mradi au kuhakikisha huu mradi NIT tunaupata huu wa msaada kutoka Benki ya Dunia ambao ni wa kuanzisha kituo cha umahiri cha usafiri wa anga, yani Center of Excellence in Aviation and Transport Operations. Kama nilivyosema, usafiri wa anga au mafunzo ya usafiri wa anga ni ya gharama kubwa sana. Tunapozungumzia gharama kubwa ni kuanzia vyombo vya au vifaa vya kufundishia, hata tunapopeleka walimu wetu kuwafundisha ni gharama kubwa sana, kwa sababu mafunzo haya hayapatikani hapa nchini, na zaidi ya yote hata miundombinu au majengo tulikuwa bado hatunayo ya kutosha. Lakini kupitia huu mradi huu sasa serikali imetuwezesha kupata hivi vifaa vya kufundishia ambavyo kama nilivyosema ni gharama sana. Serikali kupitia huu mradi tumenunua ndege mbili za kuanzisha mafunzo ya urubani, tumenunua simulators, tumenunua vifaa vya kufundishia kwa wahandisi wa usafiri wa anga au wahandisi wa ndege, na zaidi ya yote tumeweza kupeleka wakufunzi wetu nje ya nchi kwa ajili ya kusoma tayari kwa kuja kufundisha watoto wetu. Ninavyoongea hivi sasa tulipeleka wakufunzi wa mafunzo ya urubani South Africa ambao tulipeleka 6 na 4 wamesharudi, na hawa ndio wako tayari kuanza mafunzo ya urubani hapa nchini ifikapo mwisho wa mwaka huu. Mradi huu kwa jumla ulikuwa jumla ya dola milioni 21 ambayo ni kama bilioni 50. Chuo cha NIT kwa miaka 5 ijayo ni chuo ambacho ni cha kisekta kama nilivyosema. Kwa hiyo chuo cha NIT cha miaka 5 ijayo ninakiona kwamba kitaongeza wataalamu ambao watakuwa wanatumika katika sekta ya usafirishaji. Nikizungumzia sio wataalamu tu wa kawaida, kwa sababu tunatoa mafunzo yetu katika mfumo wa competence based. Tunachotamani tutoe mtaalamu ambaye akitoka kesho ana uwezo wa kufanya kazi katika soko la ajira. Zaidi ya yote, kwa sababu chuo chetu kazi yake nyingine ni kufanya utafiti. Sasa hivi tunajenga uwezo wa chuo katika kufanya utafiti hasa kwenye sekta ya usafirishaji. Kwa kufanya hivyo, tutafanya tafiti ambazo zitaisaidia serikali kufanya maamuzi ambayo yataleta tija, kwa sababu tutakuwa tumefanya research. Kwa hiyo watafanya maamuzi kufuatilia research iliyofanyika.